Hali ya usalama inaendelea kuzorota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mapigano mapya yaliyoripotiwa katika wilaya ya Walikale, Fizi na Mwenga, huku wasiwasi ukiongezeka miongoni mwa wananchi. Mapigano makali yameripotiwa Jumanne tarehe 3 Machi mwaka 2026 katika eneo la Minembwe Kati lililopo kwenye nyanda za juu za wilaya ya Fizi mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, mapambano hayo yanawakutanisha wanajeshi wa serikali FARDC wakishirikiana na wapambanaji wa Wazalendo dhidi ya makundi ya waasi. Inaelezwa kuwa FARDC na Wazalendo walianzisha mashambulizi mapema alfajiri wakilenga ngome za waasi ndani na pembezoni mwa Minembwe. Hata hivyo, taarifa zinaashiria kuwa baadhi ya maeneo ya Minembwe bado yako chini ya udhibiti wa M23. Hali ya usalama katika eneo hilo inaendelea kuwa tete, huku wakazi wakikabiliwa na hofu ya kuongezeka kwa mapigano na hatari za kibinadamu. Wilayani Walikale mkoani Kivu Kaskazini, vikosi vya FARDC vikishirikiana na wapiganaji wa Wazalendo vimeripotiwa kuzuia shambulizi lililodaiwa kufanywa na waasi wa muungano wa AFC M23 katika kilima cha Fungura karibu na Pinga. Kwa mujibu wa vyanzo vya kimila, washambuliaji hao walitokea eneo la Mpeti kabla ya kuelekea katika nafasi za jeshi katika kijiji cha Banakindi. Kilima cha Fungura kinatajwa kuwa muhimu kimkakati kwa ulinzi wa mji wa Pinga. Milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika kwa saa kadhaa na kusababisha hofu kwa wakazi wa eneo hilo.
Bane bano bane bo muri kureba ngaho, hano bamarije kuvamo, hano ni muri ya nkangu tu, ko hano tumarije kuvamo, hano bapfuye, n'abandi bano baracyari gufandura sasa.
Huko Masisi, shambulio jipya la ndege isiyo na rubani limeripotiwa kutokea Jumanne tarehe 3 Machi mwaka 2026 katika mji wa Rubaya, wilaya ya Masisi mkoani Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, droni hiyo inadaiwa kulenga wachimbaji wa madini waliokuwa katika eneo la uchimbaji. Idadi kamili waliopoteza maisha bado haijatangazwa rasmi, lakini taarifa za awali zinaonyesha kuwa kuna vifo na majeruhi. Katika mji wa Kamituga mkoani Kivu Kusini, silaha tatu aina ya AK-47 zilikusanywa na wakazi wa mtaa wa Racha katika manispaa ya Bitanga na kukabidhiwa kwa mamlaka za mji. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa silaha hizo ziligunduliwa katika mazingira yasiyoeleweka. Uongozi wa nchi umepongeza hatua hiyo ya wananchi, ukisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya jamii na vyombo vya usalama ili kudumisha amani. Wakati wa huo, Rais wa DRC Felix Tshisekedi amelaani kile alichokiita juhudi za waasi kuanzisha utawala sambamba katika maeneo wanayoyadhibiti mashariki mwa nchi. Akizungumza mjini Kinshasa katika ufunguzi wa jukwaa la kitaifa la masuala ya kimila, kiongozi huyo alisisitiza kuwa hakuna kundi la silaha au nguvu yoyote itakayoweza kufuata mamlaka za kimila na haki za kijadi za wananchi. Matukio haya yanajiri wakati mapambano yakiendelea katika baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, hali inayozidisha wasiwasi kuhusu mustakabali wa usalama na hali ya kibinadamu katika eneo hilo.